Malizika kule Eswatini, Simba wa ushindi wa mabao 3-0 akiwa yupo ugenini. Nipo na Master Code, yupo vizuri?
Niko fresh kabisa. Niko fresh.
Kama unafurahi.
Mpira zuri sana yani. Tumefuata mpira ambao hauumizi. Mpira burudani, mpira sambusa.
Kipi ambacho kinakufurahisha?
Mpira wa Simba kiufupi kwamba ni mzuri sana. Wanacheza kwa formula, wanaelewana, hakuna butua butua. Kwa hiyo mpira wao ni mzuri sana sana sana. Yeah.
Mpira wa leo dakika 90, wewe kama mshabiki wa Yanga umeshuhudia mpira wa Simba chini ya meneja mpya wa Simba Pantev. Ni mpira wa aina gani? Pantev amebadilisha nini kikosi cha Simba?
Huu ndio mpira wa Simba tunaojua sisi huu. Yaani hawa ndio Simba. Yule kocha wa kwanza yule alikuwa anachelewesha haya mambo. Yaani Simba ndio anachezaga hivi siku zote. Simba wanaonana, pasi zinafika, magoli yanatafutwa. Umeona kama anavyocheza Kibu. Kibu anacheza vizuri sana, amefunga magoli mawili leo. Kwa hiyo ni mpira mmoja mzuri sana ambao kiukweli hata sisi mashabiki wa Yanga tunatamani tuwe na mpira mzuri kama huu wa Simba. Yeah.
Nyinyi mashabiki wa Yanga,
Hata sisi mashabiki wa Yanga tunatamani ifike stage tucheze mpira mzuri kama anavyocheza Simba.
nini wamemzidi Simba?
Simba amecheza kila kitu sana. Yaani Simba amecheza vitu vingi. Ukiangalia kwenye quality ya wachezaji, uongozi wao uko vizuri na kila kitu kwenye timu yao iko vizuri sana, unaelewa? Na ndio maana Simba wanafanya vizuri kwenye mashindano makubwa kama haya kuliko sisi timu yetu. Yeah.
Tuambie sasa namna ambavyo umeona baadhi ya nyota wa Simba. Kibu Dennis leo hii magoli mawili kambani. Lakini Wilson Nangu mabao mawili kambani. Tuambie Kibu Dennis amezaliwa upya kama hivi?
Kibu Dennis mzuri siku nyingi. Kibu ni mzuri. Sema yule mwalimu wa kwanza alikuwa na hampangi vizuri, yani alikuwa hampi zile mbinu za kufunguka na kufanya vitu vingine vya namna hiyo. Lakini Kibu ni mchezaji mzuri sana sana sana. Mchezaji ambaye kila mwalimu ambaye ana uwezo wa kufundisha wachezaji anatamani kumtumia, umeelewa? Ndio maana leo Kibu alivyoingia akacheza vizuri sana, yani kaperform vitu ambavyo hata timu pinzani yani inatamani kabisa kucheza na huyu jamaa.
Simba ameshinda mabao 3 akiwa kwa 0. Wewe jana umecheza na Silver Strikers umepoteza kwa bao 1. Maneno hivi sasa nasema kwamba mnapaswa sasa na nyinyi mkajifunze kwa Simba. Ni kweli hii kauli ipo sawa?
Of course, kweli kweli, yani tuna kila sababu ya kujifunza Simba. Simba wanacheza vizuri sana, Simba wanacheza kwa kisasa zaidi na Simba wanaonana sana yani. Sisi hata tuna sababu nyingi sana za kujifunza Simba na ndio maana unaona sana kabisa Simba wanavyocheza, wanacheza vizuri, wanacheza kimbinu na wanacheza kila sababu yani. Na sisi ile kumfukuza kocha, ile ni kama tu kafara. Kocha hana shida kwenye timu yetu. Mwenye shida pale ni wale wachezaji na viongozi, lakini sio kocha. Kocha ana mbinu nyingi tu nzuri na tunaona nafasi zinatengenezwa kwenye mpira, lakini wachezaji wanashinda kutumia nafasi. Kwa hiyo kocha hana shida, ni kama akatolewa kafara.
Kwa kocha ni kama amemfanya mbuzi wa kafara. Kwa hiyo wenye matatizo hapo wenyewe.
Wenye matatizo pale ni wale ambao mascouting wanaotafuta wachezaji na wale viongozi wetu yani. Haiwezekani sisi tukasajili Simba kila siku. Tukasajili Simba kila siku. Simba wao yani ndio ambao wanawacha wachezaji waliochoka yani. Kwa hiyo inatakiwa tufike stage tuvunje mikataba na wachezaji wazuri.
Kama nani?
Tuvunje mikataba kama akina Rushaini hawa, tuwachukue kama akina Kibu Dennis, tuwachukue wachezaji wazuri kama akina Musa Kamara, unaelewa, ili timu yetu iweze kufanya vizuri zaidi. Sio kila siku tutegemee Simba mpaka mchezaji achoke kule, Simba amalize mkataba ndio tumsajili. Hatuwezi kufika nchi ya ahadi au hatuwezi kupata matokeo chanya kwa kutegemea tusajili Simba kila siku. Kwa hiyo yule kocha yule wamemtoa tu kafara, lakini kocha hakuwa na shida kabisa.
Tuambie sasa Simba ya leo ya Pantev unaiona wapi kimataifa?
Hii Simba hii kwa huu mpira huu wanacheza away vile. Ina maana hawa ninavyoona kabisa kwa haraka haraka hawa wanaenda kucheza finali, klabu bingwa au nusu finali, lazima afike hizo hatua. Nakwambia kweli yani kwa Simba hii namna wanavyocheza, kwa ule wanavyoonana, zile pasi na mbinu za yule mwalimu Pantevi, naona kabisa Simba anaenda kucheza finali msimu huu.
Pengine wana kila sababu na wana kila quality yenye wachezaji wenye quality kubwa, ndicho ambacho kinakupa wewe kwamba usubutu kwamba Simba anacheza finali.
Ni ubora wa wachezaji. Unajua timu nzuri sio mwalimu, timu nzuri ni wachezaji. Ukiwasajili wachezaji wazuri, mwalimu anaongeza tu mbinu kidogo, timu inaenda kuperform. Kwa hiyo Simba wana kila sababu ya kuweza kupongezwa, wana kila sababu ya kufika mbali na wana kila sababu ya kuonekana hawa ni bora kuliko sisi. Yeah.
Tuambie sasa Simba hii baadhi ya nyota, lakini Pantev ni wazi Simba huu mpira walikuwa wanautafuta muda mrefu sana.
Simona Pantev alivyofika akafanya mabadiliko leo mengi tu yani, unaelewa. Leo Jean Charles Ahoua ametoka kipindi cha pili mwanzoni tu. Leo wachezaji wengi yani kafanya fanya kama rotation hivi na timu imecheza vizuri, imescore magoli matatu Tofauti na ile mechi ya kwanza ambayo Simba walicheza kule na wale nani sijui kule walivyocheza ile mechi ya kwanza alishinda goli moja. Ilikuwa mechi ni ngumu sana papato papato kuliko hii ya leo. Kwa hiyo hizi ni mbinu za mwalimu. Mwalimu ni mzuri sana. Mwalimu anatakiwa apewe muda. Yaani mwalimu huyu hapa huyu Aisee, ni mwalimu wa miaka ya mbele kabisa.
Huyu Nsingizini
Huyu mwalimu wa leo wa Simba huyu.
wa Simba Kwa hiyo yule si ni kwamba alisema yule ndo mwalimu wa miaka mbele.
Huyu ni mwalimu wa miaka ya mbele yani. Yule mwalimu wetu yule nani Romain Folz, yule alikuwa anamsingizia. Unaelewa, huyu ndo mwalimu wa miaka ya mbele. Yeah.
Kwa hiyo unawaambia nini wananchi sasa?
Tujifunze kwa Simba.
Bana Master Code.
Tujifunze kwa Simba. Simba ana kila sababu ya kutufundisha, Simba ana kila sababu ya kuiga kwao yani. Wanacheza mpira mzuri sana Simba. Of course, yeah.
Wana Simba unawaambia nini kwenye huu mpira ambao leo wewe umewaona kwako wewe binafsi sasa?
Kwangu mimi binafsi ninachoambia wana Simba, wana hapa kwanza hongera. Kikubwa hicho nawapa hongera. Sisi tunaacha kazi zetu tunakuja kufuatilia burudani kama hizi yani. Simba nawapa hongera, Simba nawapa kila sababu ya msingi ambayo timu yao kwanza mzuri, unaelewa, timu yao mzuri sana, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nawaona wakifika mbali kuliko sisi ambao tutaishia hatua hii ya awali, hata makundi hatufiki.
Kwa hiyo wewe waoni Yanga wakivuka makundi?
Sioni Yanga ikivuka makundi. Yanga hizi ndio hatua zetu hizi. Na sisi Yanga kila mwaka huwa tunarudi nyuma. Angalia hata mwendelezo wa miaka mitatu ya kipindi cha karibuni. Mwaka wa kwanza kabisa tumecheza finali. Mwaka uliofuata sisi tukaishia hatua makundi robo. Alafu mwaka uliofuata tukaishia makundi, mwaka huu tunatolewa tu hata makundi hatufiki. Kwa hiyo kila mwaka sisi tunarudi hatua moja nyuma. Yeah.
Shukrani sana Master Code.
Poa, asante sana.